Kwanza tumeona juzi tu Harmonize alikuwa na show Arusha. Umeelewa? Na Zuchu na show nini? Arusha. Lakini show ya Harmonize ilikosa nini? Ilikosa mwitikio. Lakini show ya nani? Ya Zuchu ikampiku nani? Na mimi nilikuwa Arusha. Na mimi nilikuwa Arusha.
Siku ile ya show.
Nilikuwepo. Kwa hiyo show ya Ijumaa ya Harmonize haikufanya vizuri. Lakini ya Jumamosi ya Zuchu ya tarehe 1 ikafanya vizuri. Kwa hiyo hayupo msanii wa Bongo Flava, wa Bongo nini mwenye kuweza kumpita Diamond. Sikio hili halizidi nini? Halizidi kichwa. Sikio kwa nirefushe. Halirefuki. Kwa hiyo haiwezekani, hakuna. Alikiba sasa kwa mnamsikia Alikiba.
Anatoa mangoma pia naye.
Anatoa wapi ngoma? Nyumbani kwake.
Ametoa juzi juzi moja inaitwa Asali Kali.
Kali tuambie, tuangalie watu ngapi wameangalia.
Mwanazibiro ni hebu ngoja nimhakikishie kwamba na yenyewe pia ni moja kati ya ngoma kali. Alikiba Asali. Hapana, ni moja kati ya ngoma ambazo of course hii hapa ina watu 400,000 tayari.
Sasa lakini nao sio msanii sasa. Lakini ingia tu anga kipi yangu mimi. Lakini una taibu mwandishi wa habari. Wasema Alikiba na watu wengi lakini mwenzako asoma milioni 6 laki 3. Lakini ina siku ngapi hiyo?
Hii ya Diamond au?
Hiyo ya Alikiba.
Ina siku 9.
Siku ngapi?
9.
Ya Diamond
Ina siku moja.
nitaukata makofi. Nitaukata makofi mwandishi wa habari. Nitaukata makofi.
Lakini haimaanishi
Sikili haimaanishi nini? Haimaanishi nini?
Yaani najaribu kumaanisha kwamba haimaanishi kwamba Diamond kwa sababu amepata views wengi ndo mkubwa kuliko Alikiba.
Alikiba na ukubwa gani? Mtu mkubwa ni mnyenyekevu. Diamond ni mnyenyekevu. Alikiba si mnyenyekevu. Mimi kaza ni block kwanza.
Alikublock unamaanisha kwamba mlikuwa mnawasiliana?
Tena tukutana Global Publisher pale. Global pale. Kama nataka kuongea naye, sasa chukua namba na manager yangu. Umeelewa? Sasa mimi na meeting kwenye kikao hapo yuko Kenya. Toka siku akaingia mtini. Hapo simu yangu nikijitambulisha tu na block.
Lakini labda ulikuwa ni shabiki tu wa kawaida.
So shabiki, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninaona hakutii, angetii na nataka kumwambia nini? Wahenga alisema hivi. Umeelewa? Wahenga alisema hivi. Narudia tena. Wahenga walisema hivi. Kubali wito, kataa maneno. Issue nyingine ndio imemkuta nani? Ndio imemkuta Harmonize. Harmonize imeitwa nabii mkuu. Umeelewa? Tena kiongozi wa dini, nabii mkuu ambaye ameucheza wimbo wako madhabahuni na amekupa wito karibu madhabahuni, unasema ulipe milioni 50.
Geo Devi milioni 50.
Anataka alipe milioni 50 ndio aende madhabahuni. Watu anaitwa ili asaidiwe, anaitwa ili afunguliwe, anaitwa ili asaidiwe, analipwa. Na mimi ni mchungaji wa taifa na ni nabii mdogo kwenye nchi hii.
Hapo basi.
Umeelewa vizuri? Na mimi nikwambie ukweli. Nakwambia ukweli kabisa. Harmonize kwa kuwa amekaidi wito wa nabii mkuu. Wa nabii mkuu, na waliongea na viongozi, kama ni meneja wake, kama ni Amos aliongea kwenye simu, mimi sijui. Lakini majibu alitaka milioni 50, akasema wewe nabii ana nyingi sana. Alipo milioni 50 nije hapo.
Ana hela nyingi sana.
Sasa nyingi kwani afanya biashara? Oh, ngoma yako imepigwa kwenye madhabahu takatifu ya nabii mkuu. Alafu naitwa jua superstar kwa Mungu. Kwa Mungu kuna superstar.
Unajua umenitisha kidogo. Hiyo milioni 50 alimwambia nani?
Si aliongea? Si alitaka, kwani hatujui.
Alimwambia nabii, alikwambia wewe?
Alileta ujumbe uende kwa nabii. Apewe milioni 50 ndio aende Ngurumo pako. Kwani tunafanya show pale? Kwani Arusha pale amefanya hata milioni 10 amepata? Arusha kafanya show kapata milioni 10, hata milioni 10 zimefika pale Arusha.
Ambapo mlikuwa unasema kwamba Zuchu alimzidi.
Amepata hata milioni 10 pale. Tuongee tu kweli. Milioni 10 amepata kwenye ile show.
Sijui. Kwa watu hawakuwa wengi sana kwa sababu pia nilikuwa pale, lakini sio mbaya kama walikuwa, sio mbaya. Ya walikuwepo bwana. Kwenye milioni 10 sijui.
Hawezi kufikia milioni 10 wewe. Amepata sana labda milioni 3, milioni 4 au milioni 7. Sina uhakika amepata milioni 10 kwenye ile show yake.
Kwa idadi ya watu walikuwa twashumu labda 200. 200 kufikisha milioni 10 hiyo haiwezekani.
Sasa watu
Lakini mnapokuwa mmeitwa si mnalipwa na wale mabosi.
sasa milioni 200, sasa sasa mtu mwingine sasa kasha mtaji wa mtu kule. Kasha mtaji wa mtu kule tayari. Ha, Zuchu sasa. Tarehe 1. Nyomi.
Mwana Hasbillion, kuna kauli ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha mtumishi wa Mungu akiwa anazungumzia swala la kumfufua aliyekuwa katibu kutoka kwenye kanisa la Masanja, ambaye pia naye kwa namna moja ama nyingine pia ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya kitumishi kutoka kwenye kanisa lake la Free Church. Niko na Mashimo. Ongea na simu. Ushaelewa? Nenda tu moja kwa moja kwenye point.
Sasa tena ni point sasa wewe.
Mashimo, ile kauli ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikikuonesha ukiwa unasema kwamba una uwezo wa kumfufua aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja. Ile kauli kwa nini ulitoa vile na iko vipi pia?
Unajua mimi wanaumia sana ninapoona habari imelenga kumchafua mtumishi wa Mungu ambao nyuma yake mtumishi wa Mungu ana watu wanaomwamini, wanaomfuata na ana familia inayomtegemea. Huwaga sisikia amani wala furaha. Na ukiangalia Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema fufueni wafu. Melazu fufueni nini? Ma tumepewa nguvu ya kufua nini? Ya kufufua wafu. Mathayo sura 10 mstari wa 8. Kama tumepewa nafasi ya kufufua wafu, ni lazima hiyo nafasi ni itende haki. Ya kwa uwezo wa kumfufua na akaja kujibu tuhuma zake, au akauambia ulimwengu anayoyajua upo. Upo. Nachokifanya mimi ninasubiri konsaini ya mwajiri wangu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu akisema okay, nasubiri jia basi, lakini uwezo wa kumfufua. Tena bahati nzuri nina mambo haya, Mungu amenifunulia kwamba nimefufua watu wengi waliokufa na ajali za kishirikina, waliokufa vifo vya mashaka. Mungu amenifunulia nimewafufua. Na jambo hili ninasubiri update ya Roho Mtakatifu ya kuniambia mwanangu, go.
Mambo yanakuwa ni mazito sana, especially kwa wale ambao sio waamini. Kuna baadhi ya watu ambao sio Wakristo, hawaamini kwenye masuala ya ufufuo, halafu wanahisi kwamba unatafuta kiki kwenye jambo ambalo limemteka na ni gumu kwa Masanja. Unawaaminisha vipi hao?
Hilo jambo kwa Masanja sio gumu. Wanaamani watu wote waipendao sheria ya Bwana, kwa maana hawana la kuwakwaza. Hakuna jaribu hapo, hakuna mgumu kwa Masanja hapo, wala kwenye familia yake. Maana yule kama angekuwa ni mkweli, angekuwa ni mkweli kama ametembea na nani, na mke wa Masanja, kama kweli asingejinyonga, asingejinyonga. Umeelewa? Ina maana ameogopa nini? Aibu. Jambo ambalo amelikusudia kuliomba, umeelewa? Alipate, hajalipata. Na habari, kumbuka mama ameenda na watu wangapi? Wawili, kwenda kumkanya. Na ni kibibilia. Biblia inasema kwamba ukiona mtu wa kwenu amekosea, nenda ukamkanye. Mwambie peke yako, asipoelewa chukua na mtu nenda naye, ule mtu kama shahidi. Sasa huyo amefuatwa na shahidi na akaelezwa tabia ya kuntongoza wache, kunitaki mapenzi mimi mke wa mtu sitaki. Kuna mtu mmoja naye alitaka kutembea na mke wa Ibrahimu. Umeelewa?
Enzi zile kwa enzi zile
Alikuwa Farao. Umeelewa? Ibrahimu alijua kabisa Farao ana roho nini? Ana roho mbaya. Akijua kwamba huyu akijua kama angejua kwamba huyu Sara ni mke wake angeuawa.
nimetaka kutembea.
Kabidi amfanye nani? Sara nani awe mke wake, awe dada yake. Akaenda kule, lakini Mungu alisimama kumtetea. Akaambiwa Farao koma. Kwa Farao kama angelazimisha kingemtokea kipigo.
Tuachilie mbali. Kuna mtu mmoja anaitwa Yuda Iskariote. Yuda Iskariote alimsaliti Yesu Kristo, akamuuza kwa vipande 30, na ni mtu anayeaminika na Yesu, lakini alifahamu kama hayo. Baada ya kuja amefanya kosa, aliamua kukimbia kujining'iniza kwenye mti na akajinyonga na matumbo afanya kapasuka. Huyu naye katibu ni msaliti. Kama Yuda Iskariote alipomsaliti Yesu, huyu naye amemsaliti mtumishi wa Mungu Emmanuel Mgaya, yani Masanja. Masanja alimwamini na akamhudumia. Masanja akajitoa kwa mambo mbalimbali. Na wajua ni vijana, mimi nawajua. Na Masanja aliamua kubeba watu wengi kuwasaidia. Leo mtu leo aliyeaminiwa na Masanja alimpa mpaka usafiri, vitu vingi tu jamaa alipata. Alipata priority nzuri kabisa. Nimeongea Kiingereza. Maana vizuri kabisa. Hey, mzee nimeongea ni priority. Yeah. Nimeongea.
Maana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao aliwaweka mbele, mstari wa mbele, si ndio maana yake?
Aliwapa heshima. Kufanywa kwa katibu ni heshima kubwa sana. Sasa kinachokwenda kutokea from now ni kitu hiki kimoja. Kinachokwenda kutokea from now kitu hiki kimoja. Na kwenda kumfufua, na nitamfufua
Ili aje kujibu.
Aje kujibu na kuambia umma yale aliyoandika ni kweli ama si kweli.
Okay, sawa. Hebu turudi kwenye nafasi ya Masanja sababu unamfahamu vizuri. Masanja ni mtu wa aina gani? Kwa sababu unatuambia tu ni mtu wa kusaidia kufanya vitu. Ni mtu wa aina gani Masanja hasa?
Masanja ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa mwigizaji pamoja na mimi tulikuwa ni waigizaji. Masanja akaitwa na Mungu kwenye utumishi kwa mazingira yale yale aliyokuwa nayo. Masanja akakubali kupokea wito wa kumtumikia Mungu. Alivyokubali, hatua ikafanyika na Mungu akafungua milango. Huyo ndio Masanja aliyejaa Roho Mtakatifu.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.